Tusonge mbele mtazamaji. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameonya kwamba huenda shule za umma zikasitisha masomo kutokana na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha kutoka kwa serikali ya kitaifa. Nyoro ambaye amekuwa akikosoa serikali kwa muda sasa, anasema kwamba shule nyingi za umma haswa za msingi na zile za JSS zinazidi kuumia kutokana na kucheleweshwa kwa mgao huo, akitaka Wizara ya Fedha kuwajibika, akisema wizara hiyo imejikokota sana kwenye suala hilo la mgao wa fedha. Mbunge Nyoro amezungumza katika kaunti ya Thika, katika eneo la Thika kwenye hafla ya mahafala wa shule ya Nuai ya eneo hilo.
Good afternoon. My name is Ann.
For heaven's sake, they are waiting for you. Wale wote wanafunzi. Congratulations.
Shule zimebakia wiki 2 wafungue. Tafadhali, in all the institutions from primary school, from to JS to the senior secondary, tunaomba na tunauliza, and we are also demanding that the arrears ile haijalipwa ya capitation itumwe kwa mashule zetu so that they can continue offering quality education to the learners in Kenya. Kenya should never be having a discussion about whether to reduce 22,000 to whichever figure. We should be talking about increasing the figure to cover up for the inflationary pressures that has come in the many years back.
Urge every candidate outside there to take this opportunity and take the technical courses. Even if it's a short course, just come and do before you join your university, because when you do a technical courses, it's very hard for you to go and tarmac. There are jobs outside there, and also you can as well start your own business easily.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu angalau nipate tama.